Hey, habari popote pale ulipo, naitwa Nicholas, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati, wengine wanapenda kuniita mshamba wa lugha za kigeni, na leo hii naitambulisha lugha yangu pendwa sana. Mimi ni mwongeaji wa Kiswahili kwa maana nimetokea kwenye mkoa wa Kivu ya Kusini kwenye nchi ya Kongo, sawa? Ukiachilia mbali tena nchi yangu sasa hivi inapatikana kwenye East Africa. Mimi ni Mkongomani OG. Na hapa hii hapa ni BG Online TV. Nakuletea kipindi Mwake Mwake. Ni moja kati ya story ambayo iliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kaka fulani anayepatikana hapa nchini Marekani ambaye aliweza kunasa kwenye penzi la Rechopia. Aliwezaje kunasa na wakati bado hawajawahi kukutanana? Aliwezaje kunasa? Sasa tunapendelea tuweze kuongea naye mawili matatu. Ni mimi Nicholas kama nilivyokuambia. Habari yako bro?
Safi brother.
Mambo yanaenda kweli eh?
Yeah. Yeah.
Okay, haraka haraka tungependelea kwanza kufahamu jina lako.
Ah, mimi kwa majina naitwa HK Baimo.
HK Baimo. HK Baimo.
Yeah.
Una jina lingine tofauti na hilo?
Ah, labda ambao natumia Instagram Baimnas, Chuma Baimnas.
Chuma Baimnas. Vipi? Kwa nini akawa majina mawili na usitumie jina moja?
First of all bado hatujajipata kwenye haya mambo ya muziki.
Okay.
Bado nilikuwa Instagram nimetengeneza hiyo jina ambao ni Chuma Baimnas.
Okay.
Lakini jina langu ambao nilikuwa natumia YouTube ilikuwa ni HK Baimo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo pale Instagram nilikuwa nimeweka kitambo sana.
Okay.
Kwa hiyo jinsi ya kubadilisha kwa sasa siwezi kwa sababu nimeweka mablue tick nyingine afu wanakataa kubadilisha.
Okay. Okay. Asante sana kwa kuweza kufahamu hilo. Okay, ningependelea kaza kabla sijaendelea na mambo mengine, ningependelea kwanza kujua ni kwa nini wasanii waga mnazingatia sana majina mawili, mkiachilia jina ambalo mliweza kubarikiwa na wazazi ambalo tunasema jina la kitovu, mnapendelea kujipatia majina mengine ambayo yapo tofauti sana. Kwa nini waga mnazingatia jina la pili sana?
Sometimes unajikuta majina mengine hayafai. Unajikuta jina zingine zimekaa kaa yani kama za asili, madawa ya mizizi.
Kweli eh?
Unajua tena ya.
Kweli eh? Haraka haraka jina ambalo uliweza kupewa na wazazi wako lilipenda au?
Mimi jina langu kwa afadhali Hekima.
Lipi? Hekima.
Yep.
Kwa nini usitumie Hekima?
Unajua Hekima hapo mimi nipo kwenye Bongo Flava hapo na ni muziki yetu hii ya kawaida hapo unajua jina Hekima inafaa kwenye muziki ya gospel somehow.
Kweli. Okay, ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia kwa sababu tayari sura hii hapo umeshaifahamu, sawa? Na kama bado hujaifahamu, basi maswali haya ambayo tunaenda kupiga naye, story hii ambayo tunaenda kulonga naye itakukumbusha huyu ni nani na alifanya tukio gani na kwa nini sisi BG Online TV tuweze kumtafuta. Sawa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Okay. Sasa braza, kuna moja mbili tatu ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo imeweza kukuhusisha wewe ukimlilia bimdada fulani ambaye anaitwa Rechopia, sawa? Na bimdada huyo haraka haraka aliweza kukanusha kwenye mitandao ya kijamii kama ulivyoweza kulia kwenye mitandao ya kijamii, na yeye pia aliweza kukanusha kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba hakufahamu na wala hajui una malengo gani na yeye. Hivi story ilikuwaje kwanza hadi uanze kulilia penzi?
First of all mimi Rachel huwa kitambo sana nilikuwa nampenda, tunalia tena.
Kweli?
Kwa hiyo ya, kwa ile kumpenda hapo nikimtext nini na nini anakuwa kama hajali. So nimeamua kuyaachia tu kwa issue kama hizo.
Bwana. Kweli? Oho. Sasa baada ya wewe kuachia, sawa, baada ya wewe kuongea ukweli ambao umeweza kuzama kwenye moyo wako, sawa, na ukaja kusikia kwamba labda ulihisi kwamba ukiongea kwenye mitandao ya kijamii, aidha ukiweka mambo public, ulihisi kwamba maybe atakuja kukuelewa kiurahisi ili aweze kujua ni namna gani unavyoumia kwa sababu yake, sawa? Okay? Lakini baada ya yeye kuja kuchuna, aidha baada ya yeye kuja kupiga mbali sana kilio chako na kuona kwamba haufai, ulijisikiaje mara ya kwanza?
Hilo kwanza mimi sijaelewa hapo maana mimi naye kwa sasa niseme tunaelewana.
Mpo kwenye mahusiano?
Mfano, ya, tunaelewana, tupo kwenye mahusiano kabisa.
Kweli?
Ya.
Vizuri sana. Unahisi kilichomsababisha sana, aidha kilichoweza kumlainisha na kuweza kuingia kwenye mapenzi kiurahisi, sawa? Unahisi ilikuwa gari ambayo uliweza kutuambia kwenye mitandao ya kijamii, aidha ile gari ilikuwa kitu?
Gari ni kweli. Gari ni kweli lakini sio kwamba ni gari ndio imemfanya aje kwangu. Naelewa labda mimi nimefanya vitu vingi sana, labda ameona ya ninavyoweseka kwa sababu yake.
Kweli?
Ya, maybe.
Kwa hivi wanaposema kwamba mapenzi yana nguvu, kweli nguvu za mapenzi umeweza kuziona?
Ya, uh-huh.
Kweli? Ni mara ngapi uliweza kumuota Recho?
Kumuota ni kila siku.
Kila siku. Hivi haukuwahi kutishika kuja kuona Recho ni mwanamke ambaye ana watoto watatu, sawa? Na kila mtoto ni kama vile amemzaa na mwanaume tofauti tofauti nini? Hilo jambo halikuwahi kukurudisha nyuma au?
Hayo sio mapenzi. Ukisema tu mapenzi kisa na watoto, no. Mimi nimependa, sijapenda watoto. Mimi nimependa yeye.
Hujapenda watoto? Okay. Haraka haraka siku ambayo natarajia kuja kumchukua Rechopia, sawa? Kwenye msafara ambao unaenda kumchukua Rechopia, mara kwa mara unakuja kumuona anatokezea kwenye msafara wake na watoto watatu amewashikilia akisema kwamba naenda mimi na watoto wangu tunaenda huko nyumbani kwako. Utamwambiaje siku hiyo?
Yes, mimi nimempenda. Lazima nimpende na vitu vyake vyote.
Bidi upende vyote.
Yeah.
Oya Rechopia, popote pale ulipo, sawa, kijana huyo hapa anakupenda, sawa? Popote pale ulipo kijana anakupenda. Na ili sasa tuweze kuhakikisha kama kweli kijana huyo anapenda, haiza anazugazuga, sawa? Tungependelea kutufahamu. Hivi tukiweza kumpigia Rechopia simu muda huu anaweza kapokea?
Yeah, but kwa sasa yupo kazini nikifikiria.
Yupo kazini.
Yeah.
Kweli.
Mm.
Hivi Rechopia, kuna jambo lolote ambalo unahisi kwamba bado hajawahi kukuambia katika maisha yake?
Yeah, hiyo maybe yeah.
Kama vile kitu gani ambacho unahisi kwamba Rechopia bado una deni ya kukifahamu kutoka kwake?
Niseme ni vitu vingi vingine sina, I'm not sure.
Kweli?
Mm-hmm.
Ila tukiachilia mbali ya Rechopia, alishakuambia jina lake la kitovu anaitwa nani?
Rechopia labda sifahamu na hajawahi kuniambia hilo.
Kweli.
Mimi nafahamu tu Recho, Vera, ya vitu kama hizo.
Vizuri sana. Okay, vizuri sana. Rechopia ni mwanamke mzuri sana. Okay. Tukiachilia mbali na Rechopia, umeweza kutuambia kwamba hapa wewe tena ni msanii ambaye unajihusisha kwenye masuala ya Bongo Flava. Na tukisema Bongo Flava tayari ni mziki ambao unapigwa sana pale nchini Tanzania. Mziki wa Tanzania ndio unaitwa Bongo Flava. Sasa kama mziki wa Tanzania unaitwa Bongo Flava, mziki wa Marekani unaitwaje?
Hilo swali hapo, muziki wa Marekani utaitwa tu Bongo Flava. Unajua sisi tunafanya sana sana tunafanya muziki, hatufanyii hapa Marekani. Ya muziki wetu tunaofanyia huko huko Afrika.
Kweli?
Hatufanyii hapa Marekani.
Hivi ukiweza kuupload ngoma yako inasoma location wapi? Mwanza, Tabata au Marekani?
Nani upo hapa? Nimeufanyia hapa. Muziki umeufanyia hapa.
Kweli?
Lakini lengo langu mimi muziki wangu usikike kule sana sana. Hapa hakuna support unajua.
Kweli?
Unaona ya hapa kama unataka support kuwa unaimba Kiingereza ili ujulikane na wao Waingereza wao wanasikia muziki wako. Issue kama hizo.
Katika uimbaji wako unazingatia kipaji au unazingatia elimu?
Mimi kipaji sana.
Una kipaji? Elimu ya muziki hauna?
Elimu yani vyote.
Vyote unavyo.
Elimu nayo kipaji.
Vizuri sana. Oya, huyu hapa ndo msanii wa kwanza kuingia hapa nchini Marekani kwenye jimbo letu la Kentucky kwenye mji wa Bowling Green, ndo ambaye ana elimu ya muziki, sawa? Moja kati ya maswali ambayo anaweza kuulizwa msomi na akajibu vizuri ili kuweza kuwasaidia watu wengine, tunaenda kuuliza hivi msanii ni nani? Tukisema neno msanii, msanii inamaanisha nini?
Msanii ni mtu ambaye ni maarufu, yani tuache na umaarufu, ni mtu ambaye sio kwamba wengine kwa sababu wengine wanasemaga kwamba huyu ana, yani wengine wanajua huyu akivaa vizuri ndo msanii, huyu akiwa hivi sio msanii. Lakini msanii anaweza kaa kama havai vizuri lakini ni msanii. Huwa msanii sio muziki tu. Msanii ni vitu tofauti tofauti vingi tu, vingine sijui. Lakini msanii siwezi nikataja
Mimi nasikia kwenye maneno yako mwanzo mwisho ni kama vile unakubali, unajikataa, unajikubali, unajikataa. Okay, poa. Twakumalizia swali letu la mwisho sana ili kuweza kufunga kipindi tukiwa tunapiga mahojiano na wasanii, inabidi tuweze kujua sasa kile tusichokijua. Tuambie Rechopia, kabla hajapendana na wewe alikuwa na nani, na huyo kijana leo hii unamhitaji?
Mimi ninavyojua mimi.
Kabla hajawa na wewe kwenye mahusiano alikuwa na nani, na huyo kijana aliyekuwa naye kwa sasa wewe unamhitaji?
Ninavyojua mimi. Yaani mimi, yani ninavyojua na nilivyokuwa nasikia, tuseme ni jamaa fulani sio anajiita Gaspar, yani ya msanii fulani.
Ndio alikuwa naye kwenye mahusiano.
Ya ndo ninavyojua.
Okay.
Ya.
Aliyekuwa na mpenzi wako kwenye mahusiano wakaachana, wewe leo hii upo na yule mwanamke, huyo mwanaume wewe unaweza ukamhitaji?
Yule hasielewi hapo.
Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kwenye kipindi kingine. Ulikuwa nami Nicholas the Great, Tajura Mikosi, maskini wa bahati. Bye.